Kabla sijaendelea, ngoja niseme lila Mwenge. Ngoja niseme tafadhali. Nimeomba utulivu mkutano wangu. Kama hamwezi kujituliza, tutawashughulikia kiubabe. Tuheshimiane kwa sababu wananchi wengi wanapenda kusikiliza mkutano. Ni hivi ndugu zangu, mwenge huu tunauita Mwenge wa Uhuru ulianzishwa mwaka 61 wakati tunapata uhuru wa nchi yetu. Wengi wenu mlikuwa mjazaliwa. Mwenge wakati wa Mwalimu ulikuwa ni ishara ya kuliunganisha taifa. Baada ya utawala wa ukoloni, mwenge ulikuja kama chombo cha kuleta umoja wa nchi yetu, kumulika mipaka ya nchi yetu, kujenga Utanzania wetu.
Yaani
Lilikuwa ni jambo la msingi na la muhimu kwa wakati ule.
wewe ukishakuchukua, mimi nataka kujua wewe utaniambiaje kule. Ukishakuchukua unanipa ishara, sio?
Mwenge leo katika taifa, wakati huo mwenge unaanzishwa, nchi yetu ilikuwa na watu milioni 6 na laki 4. Leo Tanzania ina watu milioni 64. Mwenge ule uliokuwa ni wa kuunganisha taifa, leo umegeuzwa ni mwenge unaofanya propaganda ya chama kimoja, Chama cha Mapinduzi. Badala ya mwenge kuwaunganisha Watanzania, mwenge leo unatumika kuwagawa Watanzania. Ndugu zangu, lazima tuwe na mabadiliko ya wakati. Leo miaka 60 baada ya uhuru, watu wana umasikini, watu hawana barabara, watu hawana maji safi na salama ya kunywa maeneo mengi, vijana hawana ajira, wakulima hawana matumaini. Tunatumia mabilioni ya shilingi kila mwaka kukimbiza mwenge, tunakimbiza fanusi mchana, tunakimbiza karabai. Sisi Chadema tunasema mwenge ulifanya kazi yake miaka ya kwanza ya uhuru. Sasa hivi mwenge huu unapaswa kuwekwa katika hifadhi na kumbukumbu za taifa, iwe ni historia ya taifa letu. Leo mwenge umekuwa ni chombo kinachosambaza mambo mbalimbali katika nchi yetu ambayo sipendi kuyataja. Nachosema MBOWE, siku serikali ya Chadema ikiingia madarakani, tukikamata mwenge tutaukimbiza mbio moja tu kupeleka makumbusho ya taifa. Hatuwezi kutumia mabilioni ya shilingi kila mwaka, magari usiku na mchana, wanafunzi hawafanyi kazi, walimu hawafundishi, kisa ni nini? Tunasubiri mwenge. Huu ni uenda wazimu. Sijui mnanielewa jamani? Kila mwaka mbio za mwenge hugharimu zaidi ya shilingi bilioni 300. Pesa hizi ni pesa nyingi kwa nchi masikini kama Tanzania. Nasema bilioni 300 tena ni kidogo. Ukienda kila halmashauri ya wilaya, wafanyabiashara wanakatwa fedha kwa nguvu, walimu wanakatwa mishahara kwa nguvu, watu wanatakiwa wachangie mwenge, na bado mwenge unapewa fedha nyingi kutoka bajeti ya taifa. Huu ni utapeli, huu ni wizi. Eti mwenge unazunguka unafungua miradi, unafungua miradi, miradi gani? Chadema tukiingia madarakani, miongoni mwa sera zetu za awali kabisa ni kukamata mwenge, kutambua historia nzuri ya mwenge, kupeleka makumbusho ya taifa, kuwanyima wananchi kuchangishwa fedha ambazo hazina maana, kukimbiza kitu mchana ambacho hakiliunganishi taifa, kinaligawanya taifa kwa misingi ya kiitikadi. Wangapi wananiambia Wadidia wanakubaliana na Chadema katika hoja hiyo?
Sogea kidogo. Sogea nyuma kidogo.
Asanteni sana.
Hii ni STV.
Siku hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu ni kiganjani tu.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.